Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Jumamosi, juma la tano la Pasaka, tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2019. Pia leo kanisa linafanya kumbukumbu ya watakatifu Mhashamu Beda, padre na mwalimu wa kanisa, Mtakatifu Gregory wa saba Papa na Mtakatifu Maria Magdalena wa Pazi Bikira. Lakini pia tarehe ya leo tuungane na waumini wa Katoliki wa jimbo la Mtwara ambao wanafanya kumbukumbu ya daraja ya uaskofu ya Mhashamu Askofu mstaafu Gabriel Mole. Karibu wapendwa, tuanze tafakari yetu kwa kusikiliza neno la Mungu. Somo katika Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 15 aya ya 18 mpaka ya 21. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa ulinichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu unawachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa jina langu, kwa kuwa hawamjui aliyenipeleka. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, ujumbe wa Injili takatifu tuliotoka kusikia hivi punde unatukumbusha kutafakari gharama ya kuwa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha kuwa tunaishi katika ulimwengu ambao u kinyume na mafundisho yake, na hivyo kumfuata yeye ni kwenda kinyume na matakwa ya ulimwengu huu, na matokeo yake ni kuchukiwa na hata kudhulumiwa kwa sababu ya kuwa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mateso na kukataliwa kwa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo hutokea pale ambapo wewe kama mfuasi mwaminifu unapojaribu kuwafikishia watu wa jamii yako ujumbe ambao unawaasa waachane na mambo ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa na faida kwao, lakini wakati huo huo mambo hayo au mfumo huo wa maisha unaenda kinyume na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo ndipo ndugu yangu utakapoanza kuonekana kuwa u kinyume chao. Mpendwa katika Kristo, unapoyatenda hayo, jiandae kukataliwa na kuchukiwa hata na watu wa nyumbani mwako kwa ajili ya kuwa mfuasi mwaminifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini hayo yote yanapotokea, usife moyo mpendwa, bali uzidi kuwa jasiri, kwani kwa kufanya hivyo unamtetea Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Hata katika maandiko matakatifu tunayo mifano mbalimbali ambayo inatuonesha ni kwa kiasi gani wale waliokuwa wakisimama katika kweli ya Mungu na kuenenda kadiri ya mapenzi yake walivyokuwa wakikataliwa. Moja ya mifano hiyo ni tukio la Paulo na Sila kumtoa pepo yule kijakazi aliyekuwa akiwapatia faida matajiri wake. Hapo tunaona Paulo na Sila wanakamatwa na kutupwa gerezani. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kutambua thamani ya watumishi wake anawaokoa kwa njia ya muujiza. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya 16 mpaka ya 27. Mpendwa mtazamaji, Mwenyezi Mungu anatambua thamani yako pale utakaposimama na kutetea haki na ukweli Kumbe kwa njia hiyo hiyo atakuokoa ili basi uendelee kuenenda kadiri ambavyo yeye mwenyewe anakuagiza kupitia maandiko matakatifu. Kumbe ndugu zangu, pamoja na mambo hayo yote ya kukataliwa na kudhulumiwa kwa ajili ya jina la Yesu, faraja yetu inapatikana katika kumtazama Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ambaye anatufundisha kwa njia ya matendo, hasa kupitia mateso, kifo na hatimaye ufufuko wake, kwamba matokeo ya kudhulumiwa, kutengwa na hata kuuawa kwa ajili ya kutenda mapenzi ya Mungu ni kupata utukufu usio na mwisho kule mbinguni. Kumbe basi tumuombe Mwenyezi Mungu ili siku zote atukirimie Roho wake Mtakatifu ili aweze kutupa ujasiri wa kuitenda kazi yake siku zote kiaminifu, hata pale ambapo ulimwengu unaenda kinyume chetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwako nami Frateli Tobias Antoni Furahisha wa Jimbo Katoliki Morogoro, ambaye ninasoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, mwaka wa kwanza, Jimbo Katoliki Tabora.